Siku ya pili ya ziara ya Katibu Mkuu wa CCM Taifa Daniel Chongolo katika mkoa wa Tanga inamfikisha katika wilaya ya Muheza na akaeleza dhamira ya serikali katika kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapatiwa elimu na kuwashukuru wananchi wanaojitoa kwa ajili ya elimu.
Serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, imefanya mambo makubwa kwenye eneo hili la elimu. Kwanza, hizi shule ambazo leo mnajengewa hapa Kisiwani na wilayani Muheza zinajengwa nchi nzima, kwenye kila wilaya nchi nzima. Sio shule ambayo inajengwa hapa moja pekee, hapana. Ni shule nyingi zinajengwa zaidi ya 200 nchi nzima kwa kutolewa fedha zote na serikali kwa ajili ya kuja kusogeza elimu kwa wananchi. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Na bahati mbaya watu hawazisemei na kuzionyesha kwamba hizi shule zinajengwa na kazi kubwa inafanyika. Lakini sisi tunapita kuja kujiridhisha na kiwango cha ubora, fedha kama zimefika, matumizi yake, huduma kama inaenda kusogezwa kwa wananchi au inaenda kupendelea eneo. Hapa tumejiridhisha kwamba uamuzi wa kuijenga hapa ulijenga dhamira ya kusogeza huduma kwa wananchi. Hongereni sana. Lakini mmeniambia hapa kuhusu changamoto ya ardhi, na kwa mazingira kama haya tukiweka kidato cha 5 na 6 huko mbele hapa, wanafunzi wetu watakuwa na uhakika wa kusoma vizuri sana. Hii hali ya hewa inaruhusu wanafunzi kusoma, hii hali ya hewa inaruhusu wanafunzi kutofanya vitu vya ovyo, kwa sababu ukitoroka hapa unaenda wapi? Unaenda kule msituni, haiwezekani. Kwa hiyo hii shule iko kwenye mazingira rafiki kwa mwanafunzi kujitafutia na kutumia muda mwingi kusoma. Hii shule inafaa iwekewe msukumo wa kuongezewa eneo ili lipatikane eneo la kuja kujenga bwalo, kujenga madarasa mengine ya kidato cha 5 na 6, lakini kujenga nyumba za kutosha za walimu huku, kwa sababu mazingira yake walimu hawawezi kupata eneo la ku. Na ndiyo maana mimi ninaenda kusukuma ajenda ya kuleta zile milioni 130 kwenye shule zote kwa lengo la kutumika kujenga nyumba za walimu. Na milioni 130 na uwezo wa kujenga 4 in 1. Tusijenge nyumba moja au mbili kwa sababu ya nani. Lazima tutengeneze msukumo wa kutumia zile fedha vizuri ili zijenge nyumba nyingi kuliko hata ramani tulizopewa. Mazingira tu lilivyokaa linaonekana ardhi kubwa imechukuliwa na hifadhi zaidi kuliko wananchi. Nimshukuru baba wa yule rafiki yangu pale kwa uamuzi wa kutoa eneo la shule. Hongera sana.
Akielezea changamoto zinazokabili wilaya hiyo, mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma amesema tatizo la ufinyu wa eneo la shule ni changamoto, lakini pia changamoto ya barabara inayorudisha nyuma maendeleo ya wilaya hiyo.
Changamoto kadhaa kama ulivyoziona, na kubwa ni za kijiografia. Jiografia ya tarafa ya Amani, kata ya Kisiwani ikiwa ndani yake ni ngumu kweli kweli. Na mimi nilikuwa natamani mvua ingenyesha zaidi kidogo ili ujionee kwa macho yako, lakini naamini hii trailer umeipata mwenyewe na umejionea. Sasa sisi tunachoomba ni kwamba utufikishie salamu na utusaidie kusukuma tupate fedha za kuikamilisha shule hii na miradi mingine kadhaa ambayo tunataka ije kwenye kata ya Kisiwani. Lakini kubwa ni ombi la ardhi. Hii ardhi ambayo eneo hili lipo alijitolea mzee wetu Manofu TFS watuweze kutu idhinishia eka 10 nyingine ili mradi huu uweze kukamilika kwa viwango ambavyo sisi tungevitegemea. Nikuombe utusaidie kusukuma hili, wananchi hawa vijana wao wanapata shida kweli kweli walikuwa, na huu ni mwanga mzuri.
Akisoma risala kwa katibu mkuu wa CCM Taifa, fundi msanifu halmashauri ya Muheza Tonge Buhimila ameeleza hali ya upatikanaji wa maji katika shule hiyo.
Milioni 224,728,900 zinahitajika kukamilisha miundombinu ya mradi. 5. Kutokana na eneo lililopo ambalo ni ekari 3 kutotosheleza, kata ya Kisiwani imeomba ekari 10 kutoka mamlaka ya misitu ya hifadhi wa Lunguza kupitia kikao cha wadi C cha tarehe 24 mwezi wa 4 2022. 6. Kuchagua majengo ya kipaumbele ili yakamilike na kutoa huduma.
Mbali na kutembelea na kukagua shule ya sekondari ya Kisiwani, pia katibu mkuu wa CCM Taifa Daniel Chongolo ametembelea tawi namba 3 la CCM wilaya Muheza. Pamela Chaula, Tanga TV.